Bila shaka uko vizuri na uko salama kabisa. Karibu ungana nami sasa katika uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi hapa nyumbani Tanzania kupitia VPL, lakini pia mambo mbalimbali kimichezo. Lakini kubwa zaidi tujikite kwenye taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa wanachama wake, na taarifa hii ikiwa ni mahususi kabisa kuelekezwa kwa ajili ya kuweza kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa wanachama ambaye alijiuzuru nakumbuka mwaka 2019. Sasa wanataka kufahamu taarifa hiyo inasemaje? Karibu sana, ungana nami moja kwa moja ni kujuze na kuweza kufahamisha, lakini kunayo mengi pia kati ya taarifa hiyo ikiwa ni pamoja na mkutano ama ule mkutano wa wanachama rasmi kabisa, tarehe yake na yenyewe imewekwa bayana. Taarifa kwa wanachama ambayo imetolewa na wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ya Simba Sports Club Tanzania inayoshiriki VPL pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambako kwenye klabu bingwa barani Afrika imefanikiwa kuvuka hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine ya mtoano dhidi ya FC Platinum watakutana, lakini kwenye ligi kuu wanaendelea na Jumapili watakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unatarajiwa kuwa wavuta ni kuvuta, licha kwamba Simba wamejipanga na wanajinasibu kabisa kuweza kupata matokeo mbele ya Mbeya City katika kuhakikisha kwamba wanaongeza alama ili kupunguza pia gepu, lakini pia kuweza kupunguza ule uwiano uliopo wa alama baina yao na wale wanaongoza ligi. Nazungumzia Yanga wenye alama 34. Klabu ya Simba ambayo imetoa taarifa kwa wanachama wake inapenda kuwajulisha wanachama na mashabiki wa klabu hiyo ya Simba na umma kwa ujumla kuwa klabu ya Simba inatarajia kufanya uchaguzi mdogo wa mwenyekiti wa klabu ambayo itakuwa ni kwenye mkutano wake mkuu wa wanachama unatarajiwa kufanyika tarehe 7 mwezi Februari mwaka 2021 ili kujaza nafasi iliyoachwa wazi na mwenyekiti wa klabu hiyo ambaye alijiuzulu mwaka 2019. Kama kumbukumbu za kurejesha vyema, utakumbuka mwaka 2019 alitangaza kuweza kujiuzulu, na kwa kiasi kikubwa tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa kumekuwa na ukimya katika nafasi hiyo, na hivyo itafanyika ama utafanyika uchaguzi ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kadhalika, klabu hiyo inapenda kuwataarifu wanachama na mashabiki wake kwa ratiba ya mchakato mzima wa uchaguzi huo, ikiwa ni pamoja na kuelekea tarehe ya wagombea kuchukua na kurudisha fomu, kuanza kumalizika kwa kampeni ya uchaguzi itatolewa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi huu ama mwezi Disemba mwaka 2020 kupitia vyombo vya habari, ambako ataita vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo kuhusiana na ratiba rasmi kuelekea Februari 7 mwaka 2021 ambako utafanyika uchaguzi huo wa kumpata mwenyekiti wa wanachama mara baada ya yule aliyekuwa mwenyekiti kujiuzulu katika nafasi hiyo. Pia wanachama wanajulishwa kuwa taarifa rasmi ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa wanachama wa klabu hiyo ya Simba itatolewa mnamo tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2020. Hii ikiwa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba kwa kuweka bayana kabisa pia na kuweza kuwajuza wanachama pamoja na mashabiki nini ambacho kinafuata na mchakato gani hasa ambao unaweza kuwa na mustakabali unaoendelea kwa siku za hivi karibuni kwa kile ambacho kinachukua nafasi moja kwa moja katika yale ambayo yamefanyiwa tathmini, lakini pia kuweza kuwa katika mwendelezo mzuri pia wa kufahamu nini na wakati gani pia wanahitaji kuweza kufanya, licha ya kwamba baadhi ya watu pia wanahoji kwa nini imechukua muda mrefu mpaka 2021 tangu mwaka 2019 alipotangaza kuweza kujiuzulu katika nafasi hiyo, ambaye kwa kiasi kikubwa imebaki hivyo ama ilikuwa hivyo kwa muda mrefu zaidi, licha ya kwamba inadaiwa Mwina Kadiguda ndiye ambaye alikuwa ameshikilia nafasi hiyo kwa muda, na hivyo kwa kiasi kikubwa inafahamika ama inaenda kufahamika kwamba nani atakayekuwa kwenye nafasi hiyo ama atakayeweza kukaimu kwenye nafasi hiyo kwa muda ama kushikilia nafasi hiyo kwa uchaguzi rasmi ambao unatarajiwa kuweza kufanyika mwaka 2021. Nazungumzia tarehe 7 Februari mwaka 2021 ambayo itatangazwa rasmi na kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinakwenda kuchukua nafasi, ni kipi ambacho kinaenda kuwa mustakabali mzima wa haya ambayo yanazungumzwa na mengine mbalimbali. Kama unavyofahamu ni kwamba unapokuwa na club kubwa ambayo ina mchakato mbalimbali, lazima kuwe na utaratibu, kuwe na miongozo mbalimbali. Nafikiri miongozo yote itakuwa imefuatwa, na ndio maana hakukuwahi kuwa na malalamiko yoyote kutoka upande wowote ule kuhusiana na swala hili la uchaguzi, lakini pia mwenyekiti katika nafasi hiyo, licha ya kwamba kwa kweli itakuwa imechukua muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba ndio inaelekea kwenye Mustakabali wenyewe na kufahamu lipi na kipi ambacho kinaenda kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye mchakato huu mzima wa kuweza kumpata mwenyekiti. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniandikia pia hapa na nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, lakini pia mchakato mzima nitakuwa na kuelezea kadiri ya siku zitakavyokwenda, lakini pale tu ambako mchakato mzima pia wa kupiga kura, kuchukua fomu na mengine mbalimbali yatakapotolewa na mwenyekiti wa usimamizi wa uchaguzi kwa upande wa Simba, nitakueleza ama nitakujuza moja kwa moja, nitafanya ufahamu kwa sababu ya yale ambayo kwa kiasi kikubwa unastahili kuweza kuyafahamu moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Kumbuka hapa ndo sehemu mojawapo ambayo inakupa na kufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo kwa undani zaidi bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mara zote tumekuwa tuko pamoja kwenye kujuzana taarifa hizi na tutaendelea kuwa pamoja pia kwenye kufahamishana na kujuzana mengi ya kimichezo, kwa sababu yako mengi kweli kweli, ikiwa ni pamoja na Simba kuweza kutoa mkoani Mbeya tayari kwa mchezo wao, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuendelea kufahamu mara baada ya kutoa hapo mazoezi yao ya mwisho pia ambao wanayafanya kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili ya kesho, wanazungumzia Disemba 13 ambao litapigwa pambano hilo kwa kiasi kikubwa na kuweza kufahamu nani atakaenda kuibuka na ushindi katika pambano hilo. Lakini yote kwa yote ni moja ya vitu ambavyo nadhani kila mmoja wetu ana matamanio na kiu ya kuweza kufahamu yale ambayo yanaenda kuchukua nafasi, wakiwa Simba wako nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama zao 26, lakini pia wakiwa katika nafasi ya tatu, lakini nafasi ya pili kwa Azam. Yanga ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama takriban 34, lakini pia kumbuka wanakipiga dhidi ya Mwadui, kwa hiyo huenda lolote likawezekana ama yakabadilika mambo kunako msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote kwa yote niseme tuendelee kufuatiliana moja kwa moja. Naweza pia ukaniachia maoni yako moja kwa moja kuhusiana na mchakato huo wa upigaji kura ambao Simba wameutangaza kwa maana ya kwenda kumchagua mwenyekiti ambaye alitangaza kuweza kujiuzulu mwaka 2019, lakini mwisho wa siku ni kwamba mchakato mzima ndio umeanza. Je, unafikiri kwamba mchakato utakuwa umecheleweshwa ama wako katika wakati sahihi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja hayo yote kama mtazamo wako. Mwisho wa siku mimi nikapita nayo kama sehemu ya maoni yako kupitia hapa Dream Online TV, kisha tukawa sehemu nzuri na salama pia kuendelea kupeana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Na hapa Tanzania ni kupitia VPL ambayo kwa kiasi kikubwa ni kama imepamba moto kwenye raundi ya 15 14. Baadhi ya timu zilikuwa zimeshacheza michezo 14. Simba ndo ambayo mpaka sasa haijafikisha hiyo idadi ya michezo, na mchezo wa Jumapili yani kesho utakuwa ni mchezo wao wa 13.